Nimewekwa huru na Yesu, nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu,
Nimewekwa huru na Yesu, nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu, nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu, Wapi shangwe na vigelegele?
na Yesu, na Yesu.
So, naamini Mungu anaweza kupitia mtumishi. Naendelea kushiriki hapa kama sijaenda kwa vile kuanga driver huko Jomo Kenyatta Airport. Ingawa hakuna kazi sasa hivi, lakini barua. Japokuwa unajua ukiamka unaomba Mungu, ukipata.
Tuache kila kitu aina yote ya uchafu, tuache. Ndio Mungu akubariki. Ndio ukitoka hapa chenye unaambiwa inatendeka. Sishe ukiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako katabaki. Huyo mtoto anyamaze kwa jina la Yesu. Utabaki ukiogopa kasiishe. Utabaki utakuwa unasema na ile kabla iko pale, unajua nilikuwa hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ole wako kina Oliver wa kutoa madhabahu nguo. Haleluya. Mgeni hata mjina amefika, unaanza kumwambia wewe, unajua kitambaa ya green ni mimi ulinunua ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mimi nilinunua hiyo kitambaa ya green. Sasa hata ukimwambia atadu. Si hata mimi nimeongea kizungu atadu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu utabarikiwa na hakuna kitu utafanya. Haleluya. Atakuja na atapokea baraka zake. Atabeba akienda nyumbani, utabaki na mdomo wako hapa. Na hakuna mahali unaenda, wewe ni wa hapa. Tupigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Ruth hainanga hasara. Haleluya. Akitoa mali yake kwa Mungu. Ai, lakini Alva sasa hiyo ngiri amepeana. Hiyo ngiri amepeana. Unaona venye alipeana ngiri alikuwa anajipendekeza. Mimi siwezi peana ngiri kwa kanisa. Ya kazi gani? Si ile sadaka tunatoanga si wanunue nayo. Hiyo ni roho ya Oliver. Akiona Ruth akienda kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ruth akipeana afuatiliangi anapeana nini? Bwana Yesu asifiwe. Afuatiliangi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona Makena akinipatia 100 ya maji, lazima ajue nilinunua ya 20 bob ama ni ya 50. Alafu hiyo change nilipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mnakutumia tu Makena. Haleluya. Usiseme Makena ananipeanga na anafuatilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Ruth upeana. Bwana Yesu asifiwe. Na haionangi hasara. Bwana Yesu asifiwe. Tumetangaza kununua keyboard, tumetangaza kununua vyombo. Unaamka unasema ya kwamba hizo vyombo nitanunua, hata msifanye harambee. Lakini Oliver anasema Pastor Zipporah atoe 20 bob, chamani atoe 100, ndio tupate hiyo pesa. Hiyo pesa haiwezi tolewa na mtu mmoja. Wacha nikwambie kitu moja, na ninatabiri kama nabii, Mungu anaenda kubadilisha maisha yetu. Hatutakuwa watu wa kushinda tukichanga changa. River Contrary Director imefika, nitakuwa nasimama hapa naambia Rose Museveni leta 100,000, tunataka speaker anaingia kwa mkono bila kunungunika, maana Mungu anaenda kubariki watu wake. Mungu anabariki wanaonyenyekewa.
Kama kulikuwa na change. Lakini wewe tumelia mic, hata kuleta 100 lazima pastor arudie mara 5. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akaachilia roho ya Ruth juu yetu, roho ambayo utatoa bila kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Utatoa rent ukafungiwe nyumba. Amen. Oh, kumbe tuko na watoto wazuri, tujipigie makofi. Maana kama unaweza toa rent uende ukafungiwe nyumba, wewe ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni wangapi wanaweza peana rent wakafungiwe nyumba? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea tu na midomo, lakini ndani ya roho tuko mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya roho ya Ruth na Oliver yako ni gani? Ni wangapi wako kwa Ruth? Watatu. Hao wengine kina David, Pastor Masi wako kwa Oliver. Kazi yao ni kunungunika, kazi ya Mungu ikiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona mwenzako ameandikisha 5000 ya kulipa rent, lazima majirani zako wajue. Tuheshimiane. Ambia mwenzako tuheshimiane. Bwana Yesu asifiwe. Heshimu mwenzako upate kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, roho ya Ruth hutembea na mtumishi wa Mungu, lakini Oliver ununa. Nasema number 1, roho ya Ruth haiogopi hata kifo, lakini Oliver utoroka. Roho ya Ruth hainanga hasara, akitoa mali yake, lakini Oliver ununa sana. Roho ya Ruth hutembea na mtumishi wa Mungu, lakini ya Oliver ununa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia nimeenda mahali na Mama Janet, unafura. Na nikikwambia twende, hautaki. Sasa unatakanga aje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikikwambia twende mahali hautaki. Lakini nikienda na Pastor Zipora, hata niliona wamepigwa picha. Inakuwashia nini? Bwana Yesu, Oliver. Wengi tumefungwa na hiyo roho ya Oliver. Bwana Yesu asifiwe. Si ni ukweli? Unanuna tu bure. Kwa nini Jacinda anashindanga anafuatana na mama? Kwa nini Pastor Zipora alimpeleka huko kwao Tanzania? Si ungekuja twende. Bwana Yesu, jipigie makofi. Haleluya. Tuache manunguniko. Tupeane siri kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wa amani ataenda kutubariki. Roho ya Ruth haitazami kile kilichoko, bali utafuta. Roho ya Ruth haitafuta, haiangaliangi kile kilicho ama kiliko. Kile kilichoko. Good. Bwana Yesu asifiwe. Pile chamani wetu anaamka anasema tutoe 10 bob, 10 bob. Bwana Yesu asifiwe. Anza kusema si hata mimi nyanya yangu alikufa, simwangalie chenye kiko. Bwana Yesu asifiwe. Chamani Moses sasa amekusanya ngapi? Leo kuna mtu anajua tumeweka 1600. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wiki moja azunguke akuja ambie chamani unajua. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Ruth utafuta. Ambia mwenzako roho ya Ruth utafuta. Anatafuta akileta. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta akileta. Roho ya Ruth haitazami kile kilichoko. Haitazami tuko na spika, inatazama kwenda kutafuta spika zingine alete katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho ya Oliver, ametulia kwa raha zake. Sylvester, ununue mic usinunue, bado mimi niko. Ati? Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Oliver imerelax. Uchomeke na jua, hizo balfu ziishe, bado mimi niko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho ya Ruth atatafutana na Pastor Sylvester, hamuulize na hizi balfu naona zimeisha, zinaweza nunuliwa zingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani alishafikiria kama hizo balfu ziliungua? Inua tu mkono.
Yesu asifiwe. Hata hatujuangi. Kwanza saa hivi venye tuko na stima mingi, hatuwezi jua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vizuri kutafuta kile ambacho hakiko kwa kanisa. Ingia kwa mfuko wako, enda ununue. Ambia Mungu, nimenunua spika, wacha initetee. Mungu, kama kuna jamaa alinunua stand na mke wake, alikuja akaniambia, mama, tumeona hao vijana wanateseka sana, tunataka kununua stand. Nikamwambia endeni mlete. Wakaniuliza pesa ngapi? Nikamwambia moja ni 2000. Wakaenda, bibi yake akaniambia hata mimi sitaki kuachwa nyuma. Wakanunua stand. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe hauwezi jitolea kwa Mungu. Ni nini ilikufunga? Bwana Yesu asifiwe. Ama ni mashetani ya kwenu? Haleluya. Na vile mimi nakemeanga mashetani ya kwenu, inafanya nini kwa maisha yako? Roho ya Ruth husonga mbele, lakini roho ya Oliver huvunjika haraka. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Ruth inaendanga mbio sana. Bwana Yesu asifiwe. Ruth ni mtu wa haraka, anabarikiwa haraka, anapokea haraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho ya Oliver huvunjika haraka. Ruth anakuja ananiambia, mama, vile nilikuambia uniombee niweke supermarket ya samaki. Mama, hata sijaongeza samaki, sijafungua branch. Anavunjika, anaacha kukuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Farao anakuja ananiambia, mama, si nilikuombea nizae msichana, mwaka imeisha. Anavunjika, anakosa kupokea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni roho ya Oliver, inavunjika haraka. Unasema hata hiyo kanisa sitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza vile huyo mama alikuwa anahubiri leo, tunajua huko nje venye mnaniitanga. Huyo mama vile alikuwa anahubiri leo ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sijatumwa nikuhubirie, nihubiri wewe, nimetumwa nihubirie dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tukatane na roho za akina Oliver, umetuchokesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikanyagwa kidogo umeacha kwaya, ukikanyagwa kidogo umeacha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukikataa kuomba, Mungu atainua mawe, ataombea kanisa yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasema sitaenda kuimba, Mungu anatoa kina Beti nyumbani, anawaambia endeni Sword of Hope, kuna kazi yangu inahitajika kufanyika pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ati sababu ulikuwa unataka tuimbe toa ndugu, toa dada, ulicho atuimbi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna Mungu aliye juu mbinguni anabariki, na baraka zake hazina majuto, na akibariki hakuna wa kukulaani, akikuinua hakuna wa kukuzusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusibarikiwe? Kwa nini tusikatane na hiyo roho ya hiyo dada? Bwana Yesu asifiwe. Na usifikirie yeye ndiye alikuwa mbaya, ni roho ambayo ilikuwa ndani yake. Ambia mwenzake si yeye. Ambia Mama Janet si wewe Mama Janet. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile roho ilirushwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ruth aliambia mama mkwe wake, nimekamata na sitaachilia, hata waninyonge, hata waniue, sitatoka Sword of Hope. Lakini mwingine akiambiwa toka Sword of Hope ama nikuue, River Konda, River River Kita, anaanza kusema na wakati nilikuwa huko niliona shetani. Ulimuona wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uendangi kanisani? Ati sababu niliona shetani. Wakati ulikuja, kwa nini hukuogopa huyo shetani? Ati wakati umesuliwa tu toka Sword of Hope ama nikuue, unaanza kusema oh, hiyo kanisa sijui nini. Wewe ninakwambia siku ya leo, badilika, twende mbinguni katika jina la Yesu. Acha kidomodomo, Mungu akutawale. Acha kidomodomo, Mungu akuinue. Acha kidomodomo, tujenge kanisa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Oliver wakiwa kanisani hata wanasemanga vitu hawajaulizwa. Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Unapita pale pipeline, unakutana na watu wengine, unaanza kuwaambia, hebu simama. Si usimame, stand up. Unamwambia, unajua ile pre-wedding ya Karanja alipata 10,000. Bwana Yesu, nani amekuuliza? Bwana Yesu asifiwe.
Endelea vizuri, hata tunataka kununua viti. Bwana Yesu asifiwe. Na unamwambia huyu na yeye hakuambii chochote. Hakuambii kwa ni nini unaendelea. Lakini wewe umewashwa. Unasema Wangari alikuwa amevaa nguo ya red. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kidomodomo, enda ununue yako ya red kama hiyo yake. Omba Mungu akupatie mume, maana amempata kwa haya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ange river contrary die, angecheza na haya madhabahu, angepata Bwana, angekosa kutii sauti ya Mungu, angepata Karanja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaenda wakitangaza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kanisa siku hizi pastor ni Mose. Bwana Yesu asifiwe. Na Faith ndio bibi yake. Sasa anaendanga hivi siku hizi Faith anajiringa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu bwana yake ni chairman. Kwa nini wewe usilete bwana yako hapa akuwe chairman? Bwana Yesu asifiwe. Faith anza kuvaa high heels. Unatembea hivi kwa maringo zako. Maana mume wako amechaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ombea wako achaguliwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ombea wako achaguliwe na Mungu. Wacha wivu twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wivu mzuri, ukiona nimeshuka vizuri, enda ushuke zaidi kunishinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umeacha roho ya Oliver ikutawale. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Pastor Mercy anakanyaga, unasema huyu amekuja Sword of Hope kutafuta Bwana. Wewe kwa taarifa yako, ako Bwana Bwana na ako na watoto. River contrary uta. Utalaaniwa kwa hiyo mdomo. Chuna wenzako umwambie utalaaniwa. Ati unaona venye Pastor Mercy siku hizi anakujanga, alibarikiwa na kazi na ananifanyianga shopping siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuja tunashinda hapa, na anatoka job anakuja tunashinda hapa. Niambia mama, nilibarikiwa na kazi, kunywa ka yogurt. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukiona akikuja anatembea vizuri, sababu siku hizi ninaona kashepu kanaongezeka. Unaanza kusema oh, amekuja Sword of Hope kutafuta Bwana. Bwana mgani? Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza mwenzako bwana mgani? Mose ako na wake, mimi niko na wangu. Sylvester amekuja kutafuta wanani? Tuende ulete wako. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Oliver kinyongo tupu. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kinyongo twende mbinguni. Wacha maneno mengi, ridhika na ulicho nacho. Hicho ndio chako katika jina la Yesu. Ukiona watu wanainuliwa, wacha kuwaonea kijicho, omba Mungu akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wenzako wakianza kuinuliwa, jiulize, mbona mimi? Haleluya. Mbona mimi sibarikiwe? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini inayofanya wewe usibarikiwe? Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka tukuombee tukikukanyaga na miguu na mikono ndio ubarikiwe. Ama tukuweke kwa dramu ya mafuta ndio uheshimu mafuta, tukuchemushe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Jane akitembea hapa unasema na yeye huyu akitambaa. Sasa amekuja juzi juzi, hajui Sword of Hope. Sisi tulikuja kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Sword of Hope na kitambo yako utaachwa hapo. Lazima tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine aliniambia, mama, mimi nimesomewa. Nikamuuliza aje? Lakini nimeambiwa nikuje polepole. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza, kwani na wewe ulikuwa umekuja kama umekimbia? Acha kimbelembele hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vile siku ya leo tunaenda kuambia shetani, wacha kimbelembele wewe. Ninataka kubarikiwa. Wacha kimbelembele. Ninataka kuona Mungu. Ninataka kuona unabii ikitimia juu ya maisha yangu. Hata kama hutaki kuona usiinue mikono, si lazima uone. Si lazima uone huduma ikitimia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wanataka kuona unabii ikitimia, kuanzia siku ya leo Mungu akakushangaze katika jina la Yesu. Chochote ulihubiriwa mahali hapa, chochote ulitabiriwa mahali hapa, wacha Mungu wa mbinguni akakushangaze. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Ndio anasemanga aje. Bwana Yesu asifiwe. Chunga mdomo wako, maana unatoa wengi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka tutoka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati nikianza madhabahu, kuna mama alitoka kanisani. Na nilikuwa nampenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alitoka, nilienda kwa nyumba yake kumpembeleza arudi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kumpembeleza afanye nini? Arudi kanisani. Na kurudi. Niambia nirudi peke yangu. Nikarudi nikilia. Bwana Yesu asifiwe. Kaambia Mungu, sasa huyu mama Blessing ameacha kanisa, na vile tulikuwa tunaomba pamoja, vile tulikuwa tunakesha pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuambia siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuacha wachana na yeye aende katika jina la Yesu. Aliyekuacha wachana na yeye aende kwa jina la Yesu. Maana watu wa Mungu akitoka mmoja, 10,000 wanaingia. Wakiona kama tunaisha, tunaendelea na kupanuka. Maana wema wa Mungu umetuzunguka, wema wa Mungu uko juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata chamani wetu ako karibu kuanza kuitisha chuma, ama si ndivyo? Chuma za kupanua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wao ukisema tunaisha, sisi tunasema tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaisha aje? Kwani watu wa Mungu wanaishaga? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu ni wangapi? Ati unaniringia. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaambiwa nionye wale wazazi wa Sunday school wampei watoto wa Sunday school sadaka. Ati mtoto akikuja unamwangalia hivi, na uko kanisani wewe. Bwana Yesu asifiwe. Eh?
Sikwangi nawaangalia.
Ni Roho Mtakatifu. Ati Bible yameenda kwa Pastor Mercy. Mom, nataka switi. Unampea 5 bob. Mom, tumeambiwa na Teacher Karanja utupatie sadaka. Wewe! Na uko jamani. Harriet, sikukuona. Mimi sijakuona. Sitaji mtu. Bwana na upili. Bwana, hiyo ni baraka. Pastor Mercy anamwambia wewe boy boy, enda ununue switi ya 5 bob na uniletee 15 bob baraka. Na uko kanisani na una expect Mungu akubariki. Utavuna kile ulichopanda, utavuna kile ulichopanda, utavuna kile Amen. Utavuna kile ulichopanda. Kama ulifukuza mtoto, jamani, enda umwambie pole na umpatie kamio, umwambie alete awekelee hapa kwa madhabahu, na Mungu atakurudishia baraka zako. Sasa una expect grace atoe wapi? Bwana Yesu asifiwe. Akituma lazima akujie kwako, unataka aende wapi? Roho ya Oliver. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia enda na nisikuone kwa hii kanisa tena. Tuonane baada ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini tunafanya hivyo na tumeokoka? Unajua kitu kidogo kinaweza tufanya tusiurithi ufalme wa mbinguni. Ambia mwenzako kitu kidogo. Kama tu kukemea mtoto kanisani, kama tu unakaa tu hapo nyuma, alafu unajua wengine hawakwangi wanazunguka wamebebwa na roho kabisa. Mtu anasikia ukisema huyu anazunguka hivi, ako na mapepo. Huyo mtu atarudi kanisani tena? Bwana Yesu asifiwe. Na uko hapo nyuma umwangalie, hapo uko hapo nyuma wewe ujitafutie Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako umwambie badilika twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Badilika twende mbinguni. Na ukibadilika utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende Ruth 2 verse 6 to 12. 6 to 12 nitasoma. Ruth wa pili. Hata mimi nimeingia huko. Ruth chapter 2 verse 6 to 12 inasema hivi. Yule msimamizi aliyewasimamia wavunaji akajibu akasema, ni yule msichana Mmoabu aliyerudi pamoja na Naomi kutoka nchi ya Moabu. Naye akasema, Niruhusu kuokota mazozo na kukusanya nyuma ya wavunaji kati ya miganda. Basi akaja naye ameshinda tangu asubuhi hata sasa, isipokuwa alikaa nyuma kitambo kidogo. Basi Boazi akamwambia Ruth, mwanangu, sikiliza, wewe usiende kuokota mazozo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae papa hapa karibu na wasichana wangu. Macho yako na yaelekee konde walivunalo, ufuatane nao. Je, sikuwaagiza vijana wasikuguze? Tena ukiona kiu uende kwenye vyombo nawe uyanywe, wala uyanywe walioyateka hao vijana. Ndipo aliposujudia akainama mpaka chini, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako, hata ukanifahamu mimi niliye mgeni? Naye Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote yaliyomfanyizia mkweo tangu alipokufa mmeo, na jinsi ulivyowaacha baba yako na mama yako na nchi yako uliozaliwa, ukawafikiria watu usiowajua tangu hapo. Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia nchi ya Bwana zake, nchi ya bawa zake, chini ya bawa zake. Pole, nitarudia. Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia nchi ya bawa zake. Ndipo aliposema, Bwana wangu, nipate kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeniburudisha moyo na kumwambia mema mjakazi wako, ingawa mimi si kama mmoja wapo wa wajakazi wako. 14. Tena wakati wa chakula, huyo Boazi akamwambia, karibu kwetu, ule katika mkate wetu na uchofye tonge lako katika siki yetu. Basi akaketi pamoja na wavunaji, nao wakampitishia ndizi na akala, akashiba hata akazaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona Ruth alienda kuokota mazozo ama mabaki. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Boazi, alikuwa na mashamba makubwa. Wakati Ruth walirudi na Naomi, akaenda kuokota mazozo, maana hawakukuwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na wale vijana wa Boazi wakati walimuona, walikuwa wafanyikazi, wakamwambia aokote nyuma yao. Lakini wakati Boazi alimuona Ruth, Bwana Yesu asifiwe, akamwambia umebarikiwa. Ambia mwenzako umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanzia siku ya leo, kibali cha Mungu kikawe juu yako. Kibali ambacho kilikuwa na Ruth kikawe juu yako katika jina la Yesu. Ninakutabiria siku ya leo, Oliver atakapoondoka katika maisha yako, utamuona Mungu maishani mwako. Kuna watu wanaenda kubarikiwa, kuna watu wanaenda kubadilishiwa mioyo. Huo moyo wa ukatili, Mungu anaenda kukupatia moyo wa amani. Ninakutabiria kuanzia siku ya leo, lazima Ruth aondoke katika, lazima Oliver aondoke katika maisha yako. Fungulia moyo wako Ruth katika jina la Yesu. Ninaachilia kibali juu ya maisha yako. Mahali popote utaenda utakubalika, mahali popote utatafuta utapata katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo naachilia kibali kwa kazi, ninaachilia kibali kwa biashara. Kuanzia siku ya leo utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini katika jina la Yesu. Kila ofisi utakayebisha utapata kibali. Ninatabiri siku ya leo maisha yako hayatakuwa vile. Ninaona Mungu akibadilisha, ninaona Mungu akibadilisha, ninaona river contrary boy, kila roho imekuwa ikikuandama inayonena kinyume na maisha yako inaenda kuondolewa. River contrary river kiuta baba yangu rumakatalabayandalabozeketeribayanda. Ninakutabiria kwamba ndio haukutaka ujipate kwa Oliver, lakini siku ya leo ninahubiri ukajipata ulitoka kwa Ruth ukaingia kwa Oliver. Ninakutangazia siku ya leo Ukipata shetani kwa barabara mkanyange. Ambia mwenzako nitakanyaga shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ama kina Oliver wamefungia vipawa mingi zisifanye kazi ya Mungu. Kina Oliver wamefungia watu baraka. Kina Oliver wanataka kuona ukilia. Kina Oliver wanataka kuona ukikopa. Lakini niko na neno ya unabii juu ya maisha yako, hautawakopa tena katika jina la Yesu. Hawatategemea wapatie unga katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Oliver amesumbua maisha yetu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ati kila saa ni nini unalianga? Bwana Yesu asifiwe. Kila asubuhi nikiamka, vile mnanileteanga hapa makesi Tuesday na Thursday. Mama niliamka nikapata huyo mama amemwaga ugali kwa mlango wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni ako na uwezo wa kukuhamisha kwa hiyo plot katika jina la Yesu. Mungu ako na uwezo. Wakati Ruth alikutana na Boazi, maisha yake yalibadilika. Wakati Ruth alikutana na Boazi, kibali kikaonekana juu yake. Akaambiwa na Boazi, hata mahali watoto wangu wanakunywa maji, chota pale, hata chakula wanaokula, kula pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasikianga vizuri. Haleluya. Wakati nimekutana na Boazi, na wewe siku ya leo destiny yako wa maisha yako, wacha ukakutane naye. Ukikutana na Boazi, maisha yako yatabadilika. Ukikutana na yeye, hata utalia hiyo nyumba italipwa na nini, hautalia watoto watasoma na nini, maana kuna Mungu aliye juu mbinguni ametumana kwa niaba yako. Utakula uache, utavuna uache katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utabarikiwa, adui zako washangae. Utabarikiwa na hakuna kitu watafanya. Ni kama ukiama single uende double na mko kwa ploti moja. Bwana Yesu asifiwe. Anasemanga huyu, haleluya. Akaenda anajiona sana ati alienda kwa double. Patie mwaka moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Mpatie nini? Atarudi hizi zetu self confused. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninakutabiria leo, hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu. Naenda kiwango kingine, naenda kiwango kingine, naenda kiwango kingine, naenda kiwango kingine. Utukufu kwenda utukufu, twende, naenda kiwango kingine.